Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya yale yatakayojiri mwaka mpya 2023, mwaka wa suluhisho, na haya ndiyo aliyoyasema.
I have the message here that God gave me when I was praying.
Ninao ujumbe hapa ambao Mungu amenipa nilipokuwa nikiomba,
And I cannot doubt the voice of God.
na siwezi kuwa na mashaka na sauti ya Mungu.
The next year, he said, is a year of solution.
Mwaka ujao amesema ni mwaka wa suluhisho.
Is a year of solution.
Ni mwaka wa suluhisho.
The next year, the upcoming year, 2023, 2023, God said, he told me when I was praying, is the year of solution.
Mwaka ujao, mwaka ujao 2023, 2023, Mungu amesema, ameniambia nilipokuwa naomba, ni mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
The year of solution.
Mwaka wa suluhisho.
Next year, Are you a Christian?
Mwaka ujao. Je, wewe ni Mkristo?
In the different continents,
Kwenye mabara mbalimbali, kwenye mataifa mbalimbali, iwe ni usiyeamini au ni mwamini au ni mtu wa dini,
in the different nations, whether you're a non-believer, or you're a believer, or you're religious, God is saying next year it's the year of solution.
Mungu amesema mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
So know one thing.
Kwa hiyo fahamu kitu kimoja.
I know you have many questions,
Najua una maswali mengi mno, changamoto nyingi mno.
many challenges. Yes, next year is the solution year.
Mwaka ujao ni mwaka wa suluhisho.
Many people are going to get a deep solution to their challenge, circumstance, and many questions will be answered.
Watu wengi wanakwenda kupata suluhisho la ndani kwa changamoto zao na hali zao, na maswali mengi yatapata majibu.
Do you get it?
Umeona?
Next year.
Mwaka ujao.
Then I heard that there will be solution to a human needs all across the world.
Nikasikia kutakuwa na suluhisho kwa mahitaji ya watu ulimwenguni kote.
And I saw price of essential good being lowered.
Niliona bidhaa nyingi muhimu zikipungua bei.
Then I heard that there will be solution to a human need all across the world. Yes.
Nikasikia kutakuwa na suluhisho kwa mahitaji ya watu ulimwenguni kote.
And I saw prices of essential good being lowered enough to be afforded by the low income earners.
Na niliona bidhaa nyingi muhimu zikipungua bei ili kukidhi mahitaji ya hata walio na kipato kidogo.
Yes. So the price of many things is going to drop,
Kwa hiyo bei ya vitu vingi itapungua hata kwenye taifa langu.
even in my nation. The price of the human need, the important things,
Gharama za mahitaji muhimu,
the price of the important things
gharama za mahitaji muhimu
is going to be lowered.
zitapungua.
Everyone is going to afford.
Kila mmoja atakidhi.
It's coming soon.
Inakuja haraka sana, haraka sana, upesi sana.
Quickly. Quickly. As I'm saying today, when you will eat a new year,
Kama navyosema leo, tukiingia tu mwaka mpya,
quickly it's going to happen.
haraka sana utaona hili linatokea.
News, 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 news.
Habari, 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 habari.
The price of this lowered. Price of this lowered.
Bei ya hii imeshuka, bei ya hii pia imeshuka, bei ya hichi kimeshuka kwenye mataifa mbalimbali.
Price of this lowered. Price of this lowered. Different nations. All the price that is more concerning human needs.
Gharama, bei zote ambazo ni za mahitaji muhimu ya wanadamu utaona zikipungua, zikipunguzwa, zikipunguzwa.
You will hear, lowered. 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 It's going to happen quickly.
Inaenda kutokea upesi sana,
Quickly it's going to happen.
haraka sana ili inaenda kutokea.
Even if you don't believe, I'm telling you, you will see.
Hata kama huamini, nakwambia utaona.
You will see the news in the magazine, price of things being lowered.
Utaona habari kwenye magazeti, bei za vitu zikishuka,
Oil, rice, and other needs, all foods, dropping, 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 All the concerning human needs, dropping, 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 dropping.
mafuta, mchele na mahitaji mengine, vyakula vyote vitashuka bei, vitashuka, vitashuka. Mahitaji muhimu ya wanadamu yatashuka bei.
It's going to be over the world.
Itaenda kuwa hivyo duniani kote.
This is what I'm saying.
Hichi nachokisema na hichi ndicho nilichokiona
This is what I saw. All over the world.
ulimwenguni kote.
You will hear.
Utasikia?
You will hear.
Utasikia.
What I'm saying, I trust this voice.
Nachokisema, naiamini hii sauti.
I've never doubted the voice of God.
Kamwe sijawahi kuwa na mashaka na sauti ya Mungu kamwe.
Never. They said we can We can talk on other things.
Tunaweza kuzungumza kwenye mambo mengine,
Not what God is saying.
sio kwa habari ya kile alichokisema Mungu.
We cannot discuss about it.
Kwa alichosema Mungu hatuwezi kukijadili.
Kama neno la unabii lilivyosema juu ya mwaka mpya wa suluhisho 2023, baadhi ya serikali zimeanza kuchukua hatua juu ya matatizo na changamoto yaliyokabili nchi zao mwaka 2022, hasa swala la njaa na gharama za upatikanaji wa mahitaji muhimu, sawasawa neno la unabii lilivyosema.
Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nitaka niliongelee ni hili eneo la mfumuko wa bei. Kwa ufupi tu, serikali inachukua hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mpaka sasa tumeshapeleka vyakula katika halmashauri 47 mikoa 15 katika nchi yetu, na maeneo ambayo tayari yameshaanza uzalishaji tumefunga vituo. Mfano wilaya ya Sengerema, maeneo ya Buchosa ambayo wakulima wameshaanza kuvuna, tumefunga vituo vya kuuza mazao kwa bei ya nafuu, na tunaendelea. Mpaka sasa tumeshagawa tani 23,000, lakini vile vile tumeweka allocation ya jumla ya tani 40,000 ya mahindi ambayo tutaendelea kuiingiza sokoni na kuiuza kwa bei isiyozidi shilingi 800, kati ya 700 mpaka 800 ili kustabilize. Lakini njia ya muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako tukufu lituelewe, hatuwezi kuondoa mfumuko wa bei kwa kuja na shortcut. Ni lazima tuongeze tija, na ndio maana serikali inawekeza kwenye maeneo ya umwagiliaji, inawekeza kwenye kutoa ruzuku, tunatoa ruzuku za mbegu, tunatoa ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa
Now, meanwhile, the government has set aside 2 billion shillings for immediate response to the raging drought and famine. Deputy President Rigathi Gachagua has said
We have a responsibility to save lives and livestock. The government has availed two Kenya shillings 2 billion, which is available. There are counties that have suffered over the years because they are not in a SAL.
Rais kachukua nchi kakumbana na impact ya COVID. Lakini rais kachukua nchi kakumbana na problem ya price ya fuel duniani imepanda. Rais kaingia nchi, kachukua nchi kakumbana na challenge ya aftermath ya vita ya Ukraine na Russia, kwa sababu phosphate producer mmojawapo mkubwa duniani ni Russia, na phosphate is one of the important component kwenye mbolea. Lakini haya mambo matatu yamepelekea increase ya logistic prices. Bei za kusafirisha bidhaa na meli zilipanda zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa cha kwanza tumeimport mfumuko wa bei kutoka nje, kwa sababu input zetu zote za agriculture kuanzia mechanization, matrekta, mbolea, viuatilifu, vyote hivi tunaviagiza kutoka nje. Kwa hiyo technically gharama zetu za uzalishaji zinafanyaje? Zinapanda. Lakini bei ya mafuta ilivyopanda, kilo moja ya mahindi kuisafirisha kutoka Rukwa ilipanda kutoka shilingi 70 mpaka shilingi 200. Kwa hiyo transportation cost ina add into cost of business. Sasa serikali ikafanya nini? Serikali imeamua kusubsidize mafuta ili angalau bei ya mafuta ifanyeje? Ishuke, kupunguza gharama za nini? Za usafiri. Serikali imeamua kusubsidize mbolea ili gharama ya mbolea ifanyeje? Ishuke, kupunguza gharama za uzalishaji.
Mungu ni halisi, akisema lazima atimize. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.